Ni muhimu sana kulindwa ni taarifa binafsi.
Ndio.
Taarifa binafsi ni muhimu sana zilindwe, kwa sababu taarifa binafsi zinafanya uweze kutambulika na unaweza pia kupata madhara kama taarifa zako binafsi zitakuwa sio binafsi tena, zikawekwa hadharani, ambazo taarifa binafsi inakuwa kama ni jina, password, anwani yako, namba yako ya simu.
Mhm. Si mm. Mhm.
Yani ni zile taarifa ambazo zinaweza zikafanya mtu akutambue kwamba zikiwekwa pamoja nitajua huyu ni Salum.
Mhm. Mhm.
Yeah, kwa hiyo hizo ndio taarifa binafsi. Hata picha yako pia ni taarifa binafsi.
Mhm.
Yeah.
Mm.
Kwa hiyo sasa ule ulinzi ukiwekwa na taarifa binafsi zikilindwa, usalama unazidi, yani unakuwa mzuri zaidi, unakuwa thabiti zaidi, na mtumiaji anakuwa na confidence ya kutumia zile huduma, kwa sababu anajua nikifanya hiki bado ni salama, nikifanya hivi taarifa zangu ziko salama, nikitaka kutuma pesa ziko salama, yani zitafika, zilizoko kwenye simu yangu kama e-wallet ziko salama.
Mhm. Mm. Unakuwa zaidi eh? Mm. Mm.
Lakini yote hayo lazima mtu aelekezwe, mara nyingi aelekezwe kwamba usifanye hiki, usimpe mtu password. Ukiambiwa siku hizi kuna wale wengine anakuambia njoo nikubadilishie 4G, nikuwekee line ya 4G, wewe unampa pesa zinatoka, unaibiwa.
Mm.
Yote hayo ni mambo tu ya usalama.
TCRA CCC Online TV, huduma bora ya mawasiliano ni haki yako.